Timu zinapewa adhabu. Sasa sisi tukaja na mapendekezo kuhusiana na hilo, ni kwamba timu ambayo itajihusisha na masuala ya kishirikina tofauti na kanuni ilivyo sasa hivi ambayo inawapa faini, sisi tumekuja na pendekezo la kukatwa pointi 3. Lakini kwa wachezaji ambao pamoja na viongozi watajihusisha na masuala hayo, hasa kwa wachezaji wao watakosa timu itakosa pointi 3, faini milioni 5, lakini kwa mchezaji atakosa michezo 5. Kwa mashabiki ambao wengi wanasema kwamba huwa wanatumika na vilabu husika kufanya matukio hayo, bado itarudi kwa timu, kwa maana watakata pointi 3 ambazo zinahusika na tukio hilo, lakini mashabiki watafungiwa kwa maana ya kutokushiriki kwa mwaka mzima kwenye masuala ya michezo. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni makocha wetu walindwe. Kama timu ikiwa na kocha mkuu kutoka nje, basi kocha msaidizi awe ni Mtanzania. Lengo kubwa ni kulinda makocha wetu wa ndani, kwa sababu tunaona makocha wanaokuja wanakuwa na profile kubwa, lakini makocha wetu wa ndani wanashindwa kufyonza ule ubora ambao wanakuja nao. Kwa hiyo tunapendekeza hilo katika hili ambalo tumeleta. Lingine ni kuwalinda magolikipa wazawa. Tunasema kutokana na milango mikubwa ambayo imefunguliwa kwenye bodi ya ligi, kwenye ligi yetu, ni kweli kumeleta ubora, lakini magolikipa ni sehemu nyeti sana ambayo pia tunatakiwa tuilinde. Kuna baadhi ya timu ambazo siwezi kutolea mfano hapa, lakini zina magolikipa zaidi ya wawili. Sasa tulikuwa tunapendekeza timu ya Ligi Kuu Tanzania Bara iwe na golikipa mmoja, naye apewe michezo nusu ya michezo husika ya ligi, ili kuwapa nafasi magolikipa wetu wa ndani kukua na kwa ajili ya faida ya timu za taifa. La nne, hii ni kwa ajili ya waandishi wa habari. Tumekuwa na wakati mgumu sana hasa kupata taarifa za vilabu na maeneo tofauti, hasa kwa wachezaji, viongozi. Tumependekeza kwamba angalau kila timu kwa mwezi mara moja tupate nafasi ya kuhoji kuanzia viongozi, wachezaji, yani rumu hiyo ipewe kwa waandishi wa habari ambao kila mmoja anaweza akapata nafasi ya ile tamanio lake la kufanya mahojiano na mtu anayemtaka likapatikana, ili habari pia iweze kufika vizuri. La tano ni sheria ya kuwatumia vijana wa under 20. Sasa hivi vijana wamekuwa na ligi yao, lakini hakuna mpango wa kuwahamisha vijana kuingia katika ushindani. Kuna vijana ambao mpaka wana staff kucheza kwa maana ya ligi za ushindani, kwa maana ligi kuu, wanaozea kwenye timu ndogo. Sasa sisi tumekuja na pendekezo kwamba vijana, tunajua kanuni hapo zamani ilikuwepo, na tukiangalia kwenye kanuni za sasa hivi hazilazimishi timu yoyote ya ligi kuu kuwatumia vijana kwa kila mechi. Sasa sisi tumekuja na pendekezo kwamba angalau kwa kila mechi wachezaji wanne vijana waingie kwa ajili ya kucheza kwa kila timu, ili kuwapa nafasi vijana kukua katika ubora, hasa kwa sababu tuna wachezaji wengi wa kimataifa, lakini vijana wawe na kitu cha kujifunza kwa ajili ya manufaa ya taifa letu la baadaye. Lakini pia namba 6, tunarudi katika nafasi ya clean sheet na save ambazo katika mijadala mingi imekuwa ikizungumzwa sana. Kwa sasa hivi watu wanatumia clean sheet kumtambua golikipa bora wa msimu au wa mwezi. Sasa kiuhalisia sisi tumekuja na pendekezo la kanuni kwamba kanuni iangalie sana save, kwa sababu kuna baadhi ya magolikipa kutoka katika timu ndogo wanafanya kazi kubwa kutokana na udhaifu labda wa kikosi chao, timu yao inaonekana golikipa sio bora, lakini kaokoa michomo mingi. Anapewa favor yule ambaye ana timu bora na mipira mingi haijafika eneo lake, anaonekana yeye ni bora zaidi kuliko yule golikipa ambaye amesaidia timu yake. Kwa hiyo tumekuja na pendekezo kwamba izingatiwe sana clean sheet kuliko izingatiwe sana save kuliko clean sheet. Clean sheet inaweza kuwa kigezo, lakini kisiwe kwa asilimia zote, kutengenezea utaratibu. Na namba 7 ni mchezaji bora wa mwezi. Tumekuwa tukishuhudia kwamba kila wakati mchezaji bora wa mwezi amekuwa ni mchezaji ambaye anatokana na magoli, kwa maana hata kamati ya tuzo haina kazi yote ambayo inaifanya zaidi ya kujua ni nani kafunga goli na timu ilikuwaje.
Hiyo haiwezi kutusaidia sisi kukuza ubora wa ligi yetu na kukuza ushindani uliopo viwanjani. Kwa maana hiyo, hii kanuni kama itaruhusu ubora wa wachezaji, hata golikipa anaweza kuwa mchezaji bora wa mwezi ambaye hajafunga. Beki anaweza kuwa mchezaji bora. Tofauti na sasa hivi, ukiangalia trend ambayo imepita ni kwamba kila aliyekuwa mchezaji bora wa mwezi basi alikuwa ni yule ambaye alifunga magoli. Hii tunaipendekeza ije kuwa ingie kwenye vigezo ambavyo sasa vitahusisha wachambuzi, vitahusisha makocha, vitahusisha pia na wachezaji wenyewe, kwa maana makapteni wa kila timu anaweza akatoa akaona ni nani ambaye kacheza vizuri. Hapo tunaweza ukapata angalau picha ambayo hata kamati ya tuzo ikaja na uchambuzi mzuri wa kutambua ni nani ambaye kafanya vizuri kwenye timu yake na katoa mchango mzuri. Kwa hiyo kuna vigezo hivi ambavyo tumejaribu kuviweka hapo. Lakini namba 8 ni mchango wa wachezaji wa kigeni umesaidia sana kuinua soka letu la Tanzania. Hakuna mtu hawezi kubisha, soka limepanda, ligi imekuwa ya 6 na tulitoka kuwa namba 5 tukashuka zaidi, tukashuka kuwa namba 6. Lakini kuna vitu ambavyo tumejaribu kuvifikiria kwamba tunakoelekea baadaye inawezekana tukaja kutengeneza kombaini ya timu za Tanzania kutoa wachezaji kutoka nje ya mataifa ya Tanzania. Tukakuta kwenye viwanja watu wanaenda kuangalia hata Mtanzania mmoja hayupo kiwanjani. Hiyo lazima tulinde vipaji vya wachezaji wetu kwa ajili ya manufaa ya timu ya taifa. Na sasa sisi tukaja na mapendekezo ambayo tunaona kuna umuhimu wa kila timu ya ligi kuu iwe na wachezaji wanne, kwa sababu kubwa moja. Si kwa sababu tunataka tupate watu kwa kuwalazimisha. Tunajua kwenye ligi tunapokuwa na wachezaji wanne, kocha kutoka nje au kutoka wapi atakuwa na nafasi ya kuhakikisha anakuwa na wachezaji wa ndani ambao wanamsaidia, na hao anaweza kuwasaidia kwa asilimia nyingi sana. Itaenda kuisaidia ligi yetu iende kwenye ubora. Tunajua ligi yetu iko katika nafasi ya 6, lakini kabla ya hapo ilikuwa nafasi ya 5. Katika question baadhi ya vitu tukaona labda kuna kitu ambacho kinatakiwa tuboreshe zaidi, na tukaona sisi kama waandishi wa habari tuna jambo la kulifanya la kuileta mbele ya bodi ya ligi, kwa maana pia TFF, kuona namna gani wataipitisha kuingia sasa kuwa sehemu ya kanuni ambazo zitatumika katika msimu wa 2024-25. Ndio maana tukaja na neno ngumu kuimeza. Kwa hiyo CEO, tumekuja ofisini kwako kwa ajili ya kuleta mapendekezo au maoni ya wachambuzi, wanahabari kuhusu yale ambayo tunayaona, na pengine wakati mwingine ulikuwa unapata nafasi hata kusikiza vyombo vya habari, kusoma magazeti, online TV, komenti hivi na vile. Tumejaribu kuyaweka hapa kwa uchache, lakini najua yapo mengi sana ambayo inawezekana tukaanzisha mjadala mwingine ambao mkaufanyia kazi zaidi.
Yeah.
Kwa niaba ya wenzangu ambao tumeambatana nao, Pasco almaarufu kama Frijibovu tupo naye hapa, Salamangale naye tupo naye hapa. Labda nisome zile kanuni ambazo tulizipendekeza na kuzileta kwako, ambazo kama alivyosema Boimanda kwamba zitapelekwa kwenye utaratibu ambao pengine kama zitapitishwa zitakuwa ni kanuni kamili. Sasa tukianza na kanuni ya kwanza ambayo tunazungumzia kuhusiana,
Labda mimi ningeshauri kuliko kuzisoma, kwa sababu nyi tayari mnazijua, ndio mlizoziandaa, si ndio?
ndio.
Mimi nafikiri baada ya utambulisho na hiyo briefing fupi ningeweza kuzikabidhi rasmi, alafu sasa sisi tukazipokea, and then na mimi nikazungumza machache. Baada ya kuzungumza machache, tukaona sasa namna gani ambavyo, yani kwa nashauri hivyo kama
Sawa,
ama mlikuwa mnatamani mziweke, yeah, kwa sawa, yeah, sawa kitu sawa sawa.
tunalipokea angalau kwa uchache, kwa ufupi, ili watu wapate picha kitu ambacho tumekileta. Naam. Sasa kwa uchache na kwa ufupi ni kwamba tuliangalia baadhi ya maeneo kama ambavyo nimeweza kusema kwamba zipo kanuni nyingi sana ambazo kuna mambo mengi sana ambayo watu wangetamani yaingie kwenye kanuni. Sasa sisi tukachukua mambo 10. Kwa haraka haraka kuna masuala ambayo tumeona bodi ya ligi huwa mara nyingi imekuwa ikitolea ufafanuzi kuhusiana na matukio ya ushirikina ambayo yanatoka katika matukio mbalimbali ambayo timu zinapewa adhabu. Sasa sisi tukaja na mapendekezo kuhusiana na hilo, ni kwamba timu ambayo itajihusisha na masuala ya kishirikina tofauti na kanuni ilivyo sasa hivi Ambayo inawapa faini. Sisi tumekuja na pendekezo la kukatwa pointi 3. Lakini kwa wachezaji ambao pamoja na viongozi watajihusisha na masuala hayo, hasa kwa wachezaji wao watakosa point, timu itakosa pointi 3, faini milioni 5, lakini kwa mchezaji atakosa michezo 5. Kwa mashabiki ambao wengi wanasema kwamba huwa wanatumika na vilabu husika kufanya matukio hayo, bado itarudi kwa timu, kwa maana watakata pointi 3 ambazo zinahusika na tukio hilo, lakini mashabiki watafungiwa kwa maana ya kuto kushiriki kwa mwaka mzima kwenye masuala ya michezo. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni makocha wetu walindwe. Kama timu ikiwa na kocha mkuu kutoka nje, basi kocha msaidizi awe ni Mtanzania. Lengo kubwa ni kulinda makocha wetu wa ndani, kwa sababu tunaona makocha wanaokuja wanakuwa na profile kubwa, lakini makocha wetu wa ndani wanashindwa kufyonza ule ubora ambao wanakuja nao. Kwa hiyo tunapendekeza hilo katika hili ambalo tumeleta. Lingine ni kuwalinda magolikipa wazawa. Tunasema kutokana na milango mikubwa ambayo imefunguliwa kwenye bodi ya ligi, kwenye ligi yetu, ni kweli kumeleta ubora, lakini magolikipa ni sehemu nyeti sana ambayo pia tunatakiwa tuilinde. Kuna baadhi ya timu ambazo siwezi kutolea mfano hapa, lakini zina magolikipa zaidi ya wawili. Sasa tulikuwa tunapendekeza timu ya Ligi Kuu Tanzania Bara iwe na golikipa mmoja, naye apewe michezo nusu ya michezo husika ya ligi, ili kuwapa nafasi magolikipa wetu wa ndani kukua na kwa ajili ya faida ya timu za taifa. La tatu, la nne, hii ni kwa ajili ya waandishi wa habari. Tumekuwa na wakati mgumu sana hasa kupata taarifa za vilabu na maeneo tofauti, hasa kwa wachezaji, viongozi. Tumependekeza kwamba angalau kila timu kwa mwezi mara moja tupate nafasi ya kuhoji kuanzia viongozi, wachezaji, yani rumu hiyo ipewe kwa waandishi wa habari ambao kila mmoja anaweza akapata nafasi ya ile tamanio lake la kufanya mahojiano na mtu anayemtaka likapatikana, ili habari pia iweze kufika vizuri. La tano ni sheria ya kuwatumia vijana wa under 20. Sasa hivi vijana wamekuwa na ligi yao, lakini hakuna mpango wa kuwahamisha vijana kuingia katika ushindani. Kuna vijana ambao mpaka wana staff kucheza kwa maana ya ligi za ushindani, kwa maana ligi kuu, wanaozea kwenye timu ndogo.
Vijana
Sasa sisi tumekuja na pendekezo kwamba vijana, tunajua kanuni hapo zamani ilikuwepo, na tukiangalia kwenye kanuni za sasa hivi hazilazimishi timu yoyote ya ligi kuu kuwatumia vijana kwa kila mechi. Sasa sisi tumekuja na pendekezo kwamba angalau kwa kila mechi wachezaji wanne vijana waingie kwa ajili ya kucheza kwa kila timu, ili kuwapa nafasi vijana kukua katika ubora, hasa kwa sababu tuna wachezaji wengi wa kimataifa, lakini vijana wawe na kitu cha kujifunza kwa ajili ya manufaa ya taifa letu la baadaye. Lakini pia namba 6, tunarudi katika nafasi ya clean sheet na save ambazo katika mijadala mingi imekuwa ikizungumzwa sana. Kwa sasa hivi watu wanatumia clean sheet kumtambua golikipa bora wa msimu au wa mwezi. Sasa kiuhalisia sisi tumekuja na pendekezo la kanuni kwamba kanuni iangalie sana save, kwa sababu kuna baadhi ya magolikipa kutoka katika timu ndogo wanafanya kazi kubwa kutokana na udhaifu labda wa kikosi chao, timu yao inaonekana golikipa sio bora, lakini kaokoa michomo mingi. Anapewa favor yule ambaye ana timu bora na mipira mingi haijafika eneo lake, anaonekana yeye ni bora zaidi kuliko yule golikipa ambaye amesaidia timu yake. Kwa hiyo tumekuja na pendekezo kwamba izingatiwe sana clean sheet kuliko izingatiwe sana save kuliko clean sheet. Clean sheet inaweza kuwa kigezo, lakini kisiwe kwa asilimia zote, kutengenezea utaratibu.
100.
Na namba 7 ni mchezaji bora wa mwezi. Tumekuwa tukishuhudia kwamba kila wakati mchezaji bora wa mwezi amekuwa ni mchezaji ambaye anatokana na magoli, kwa maana hata kamati ya tuzo haina kazi yote ambayo inaifanya zaidi ya kujua ni nani kafunga goli na timu ilikuwaje. Hiyo haiwezi kutusaidia sisi kukuza ubora wa ligi yetu na kukuza ushindani uliopo viwanjani. Kwa maana hiyo